Angekuwa ameandika propaganda za chama kingine, ni kazi yake, lazima andike propaganda za chama hicho. NEC sio chama cha siasa, asiandike propaganda dhidi ya NEC. Huyu akiandika, sababu ile gazeti kila mtu analielewa, sililaumu kuandika propaganda za dhidi ya chama kingine, yuko sahihi. Lakini anapoandika kuhusu NEC, anyanyue mguu wake kutoka pale aje moja kwa moja ofisini, tumpe taarifa na takwimu sahihi kuhusu anachotaka kukiandika. Lakini pili, ni mwandishi ambaye anajua ni kioo cha jamii, lazima uandike kitu ambacho kina ushahidi na uthibitisho. Lakini tatu, ajue madhara ya uandishi wa taarifa zisizokuwa sahihi kama taarifa aliyoandika yeye. Ni madhara makubwa. Asifiki kwamba anatoa credit kwa mgombea fulani, anatoa discredit kwa mgombea fulani. No, angalia maslahi ya taifa. Hata huko anakosema kuna uhuru wa vyombo vya habari, si uhuru wa vyombo vya habari kama huu kuandika mambo sio sahihi. Pengine unashtakiwa kabisa. Na mimi ningesema sheria baadaye inaweza kubadilishwa. Unamshtaki personally mtu, unamhukumu personally mtu yule unamtuhumu yule mmoja tu unamng'ang'ania, itakuwa fundisho kwa wengine wote, hawawezi kukurupuka na kuandika habari zisizokuwa sahihi kama hizi.